Habari ya asubuhi mtazamaji na msikilizaji wa Chomoza TV. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Nina uhakika pale ulipo Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Ni wakati mwingine tena nataka kukuletea neno la Mungu na nataka nikuonyeshe nguvu iliyo katika jina la Yesu. Na nataka nikuonyeshe ya kwamba jina la Yesu ni nguvu, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu ni halisi, jina la Yesu lina uwezo wa kukutoa katika hatua moja na kukupeleka katika nyingine. Unapompokea Yesu, unapokea uweza wa ajabu, unapokea nguvu ya ajabu ambayo ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 11. Anaeleza jinsi ambavyo Yesu ni kitu kikubwa kizuri kinachoweza kutatua kila hitaji ambalo unalihitaji, na tumepewa sisi hilo jina la Yesu, nguvu tuitegemee na ndio tuidhihirishe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na 12 anasema, kazi nilizozifanya mimi naam nanyi na zaidi mkiamini mtafanya. Nataka niongee na wewe kwa habari ya nguvu iliyo katika jina la Yesu. Anasema yeye, Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 11 anasema yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waasi, limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, ni watu wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, tuwafanye nini watu hawa? Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe nguvu iliyo katika jina la Yesu. Kuna wakati Petro na Yohana walitumiwa na Mungu, na walikuwa ni watu ambao hawana elimu, wanaonekana ni watu ambao hawana maarifa, lakini nguvu iliyo katika jina la Yesu ilitenda miujiza ya uponyaji, miujiza ya kufufua, miujiza ya kulipia watu wengine madeni, watu waliokuwa na udhaifu wa kila namna. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, nina uhakika una udhaifu, una maumivu, umechoka, umefika mwisho, huoni tena. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu, iko mamlaka ya ajabu ambayo tuliachiliwa. Amesema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana chini ya mbingu hii tumepewa jina la Yesu. Unachotakiwa mtazamaji na msikilizaji wangu ni kuliamini. Ukiamini ya kwamba jina la Yesu linaweza kukulipia hayo madeni, Mungu anahusika. Jina la Yesu linaweza kurejesha tena afya yako, Mungu anahusika. Ukiamini utauona uweza wa Mungu. Ukiamini jina la Yesu linaweza kukupatanisha na watu ambao walikuwa hawakutaki, au walikuwa wanaonekana hawana maarifa, hawana elimu, lakini walimuona mtu aliyeponywa. Udhihirisho. Mungu anataka wewe uanze kuchukua hatua ya imani ya kumwamini. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kwa nini leo haujaweza kutoka katika mahali ambapo upo? Kwa sababu imani yako iko chini. Mungu anataka wewe ufurahi. Mungu anataka wewe ukae vizuri, lakini anataka wewe umwamini. Biblia inasema kwenye Wakolosai 4:19, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachowahitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Utajiri, heshima, kibali, kuonekana viko kwa wewe kumtegemea Mungu, kwa wewe kuliamini jina la Yesu. Je, uko tayari sasa kuanza kuamini?
Bwana asifiwe. Inawezekana una elimu, inawezekana una muonekano mzuri, inawezekana una hivyo vitu vyote, lakini watu hawakuamini pia. Ni wakati wawe kugeuza mtazamo wako, kwanza kulitegemea jina la Yesu. Anasema chini ya mbingu hii hakuna jina lingine ambalo tulipewa ambayo inaweza likakuokoa na wewe. Wewe ambaye unasikia habari njema asubuhi ya leo, nataka nitamke urejesho wa kila kitu katika maisha yako. Ni mwaka wa urejesho. Jina la Yesu lina nguvu, litakuwezesha kupenda jirani yako, litakuwezesha kukaa kwenye hiyo ndoa ambayo imeshafika mwisho, litakuwezesha kukupeleka, kukukutanisha na watu sahihi watakaoweza kupushi maisha yako. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe na kukuonyesha nguvu iliyo katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni mamlaka. Jina la Yesu ni kibali. Jina la Yesu ni uweza, ni ufalme. Ukianza kuamini leo, utaona utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwenye ile Ufunuo 12 kulikuwa na vita mbinguni, na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao, lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Vita unayoipitia asubuhi ya leo iachilie kwa Yesu. Vita unayoipitia asubuhi ya leo, lile joka lilishindwa na wewe unashinda ukianza kuamini. Mungu anachotaka kwako wewe unayeniangalia asubuhi ya leo ni wewe kuamini, ni wewe kutambua ile mamlaka, ile nguvu iliyo katika jina la Yesu. Tunaona hawa walionekana dhaifu, walionekana hawana elimu, walionekana kama watu wasio na maarifa, lakini kupitia jina la Yesu walitenda maajabu. Ninaomba Mungu akukumbuke na wewe. Ninaomba Mungu akusaidie na wewe. Ninaomba Mungu ainue tena imani yako wewe ambaye uliingia katika imani kumwamini Yesu ukaumizwa. Uliingia katika imani kumwamini Yesu ukapata kukutana na mapito ukarudi nyuma. Natamka urejesho wa mamlaka ya kimungu ndani yako. Wewe ambaye ulitegemea jina la Yesu ukafika mahali ukakata tamaa ukaacha wokovu. Hakuna wokovu pasipo Yesu. Mungu akupe neema na wewe, Mungu akupe kibali na wewe. Wewe ambaye umeshafika mwisho wa akili yako, fedha imeshindwa kukusaidia, pokea amani ya Kristo, pokea mamlaka ya kimungu ukaishi tena. Endelea kuamini mwana wa Mungu. Acha kuamini waganga wa kienyeji. Acha kuona kwamba dawa ndio inaweza ikakuponya. Chini ya mbingu tumepewa jina, jina la Yesu. Na anasema limewekwa jiwe kuu la pembeni. Ni hiyo ni hali ya kutengwa. Bwana asifiwe. Wanadamu wanapaswa kuishi na kuokolewa kwa jina la Yesu. Ninaomba uokolewe na uharibifu wa dunia hii. Ninaomba uokolewe na shida na mateso na huzuni ya dunia hii. Pokea furaha ya kiungu ukaishi tena. Shalom, shalom.